Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tumeona katika majlis iliyopita kwamba kijana huyu Iswamuddin ni mkurupukaji kwa sababu ya ujinga wake, na ndiyo maana akakurupuka kusema kwamba kauli ya kusema kuwa maulidi imeanzishwa na Mashia sio kweli. Sasa tumeona kwamba hiyo kauli ni kweli, haina shaka hiyo, bali inaonesha wewe kijana hujui hata yaliyoandikwa katika vitabu vyenu vya kisufi. Sawa eh? Kwa hiyo tumeliona hilo, walillahi alhamdu wal minna. Sasa tukiendelea katika kuonesha hoja zenye nguvu zisizokuwa na shaka kwamba maulidi ni bid'a isiyokubaliwa na ni upotevu, ndugu zetu hawa wanajisahau. Yani huyu kijana katika kutetea jambo hili na kwa sababu ya jazba na mihemko amesahau hata misingi ya kielimu, amesahau hata misingi ya dalili, maskini. Subhanallah. Sasa alhamdulillah, kijana unakubali kwamba muanzilishi aliyeyazusha maulidi haya ni nani? Ni Al-Malikul Muzaffar Abu Saidi Kaukabariyun.
Huyu mfalme huyu Al-Malikul Muzaffar ndiye aliyeanzisha,
Sawa, aliyekuweko katika karne ya 6 kuja karne ya 7. Sawa, ndiye aliyezusha au aliyeanzisha ibada hii, hiki kitu mnachokiita ibada. Wakubali hilo, sio? Sasa kama unakubali jambo hilo na nyinyi mnaitakidi kwamba maulidi ni ibada kama alivyosema shekhe wenu Sheikh Fadhil Ashirazi, kama mnakubali hivyo kwamba maulidi ni ibada na msiogope kusema kwamba hii ni ibada,
Maulidi ni moja katika sampuli za ibada. Usiogope wewe kwamba mtu maulidi ni ibada. Ibn Taymiyyah
anayestahiki kuleta ibada na kuanzisha ibada katika dini ni nani kwa mujibu wa misingi ya kielimu? Hebu nenda katafute vitabu vya aqida, vitabu vya usul, alafu utuambie kwa mujibu wa misingi ya kielimu ni nani mwenye haki ya kuweka ibada katika sheria. Ndio maana tunasema mnazungumza kwa mihemko na jazba mpaka mnajisahau na mnasahau misingi ya kielimu. Ha? Yaani ushasema kwamba maulidi ni ibada na watu wasiogope waseme kwamba maulidi ni ibada, halafu wakati huo huo huoni haya, huoni aibu kusema wazi kwamba aliyezusha na aliyeanzisha ibada ya maulidi ni Al-Malik al-Muzaffar. Kwani Al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id Kaukabariyun rahimahullahu ta'ala ni mtume, yeye ndiyo Qur'an, yeye ndiyo sunna. Subhanallah, hivi mnakwenda wapi nyinyi? Aina tadhhabun, mnakwenda wapi ninyi masufi? Na ndio tukasema kama nilivyosema katika kikao cha mradi Sheikh Muhammad Aweso, ni bora mngebakia kwenye kile kichaka mlichokuwa mmejificha ndani yake, mkaendelea kusema kwamba maulidi sio ibada, mngeendelea kujificha huko. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hamfichi mnafiki, nyinyi ni waongo. Mlikuwa mnasema maulidi sio ibada kwa sababu mnajua fika kwamba anayetakiwa kuweka ibada sheriani sio mtu, sio mwanachuoni, Anayetakiwa kuweka ibada katika sheria katika dini hii ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada inathibitika kwamba ni ibada katika dini kwa dalili min alqur'ani was sunna na makubaliano ya maulama wote wa Kiislamu. Sasa mkaendelea kujificha huko, mkawa mnasema maulidi sio ibada, sio ibada, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekufichueni, amekuumbueni kwamba mnatetea kitu ambacho sio. Sasa leo mmefunguka wenyewe, mnasema maulidi ni ibada. Sasa Al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id Kaukabari rahimahullahu ta'ala, kama mnavyodai nyinyi, hamtaki kukubali kwamba maulidi yameanzishwa na Mashia, ila mnakubali kwamba maulidi yameanzishwa na nani? Huyu Al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id Kaukabari. Sasa kama ni hivyo, je, amepewa kibali na Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallama cha kuanzisha ibada katika dini? Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Lakini katika hoja za ajabu ambazo amekuja nazo huyu kijana, akadai akasema kwamba huyu aliyeanzisha, aliyezusha maulidi kama wanavyodai wao, Al-Malik al-Muzaffar, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipomtaja amemsifu, amempa sifa, akasema alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa mwerevu, alikuwa shujaa, alikuwa ni mwanachuoni, na akamtakia rahma, akasema rahimahullah. Na wala Ibn Kathir hakusema kwamba huyu Al-Malik al-Muzaffar ni mzushi kwa sababu alikuwa akifanya maulidi.
Abdullah Humaid akakomea hapo, hakuendelea tena mbele. Sasa mimi namuendelezea mbele maneno ya Ibn Kathir, asikie Ibn Kathir asema nini. Ibn Kathir asema hivi: wakana maa dhalika shahman, pamoja na hivyo huyu bwana alikuwa ni mtu mzito, ni sayyid, ni bwana, shujaan batalan, tena ni shujaa asiyeogopa, aqilan, mwenye akili, aliman, tena ni msomi mwanachuoni, sio kwamba ni mfalme hivi hivi, ni mtu ambaye kwamba ni msomi, adilan, tena ni mwadilifu mno. Ibn Kathir akasema rahimahullahu ta'ala, Mungu amrahamu mfalme huyu. Tizama Ibn Kathir amemsifu kwa sifa ngapi mfululizo hapa? Sifa sita. Asema kana shahman, shujaan, batalan, aqilan, aliman, adilan, kisha akasema rahimahullahu ta'ala. Ibn Kathir akamsifu tena akasema huyu jamaa alikuwa ni mahmuda sirati wasarirati, ilikuwa ni mtu anayesifika kwa tabia nzuri, hakupatikana na sifa mbaya yoyote. Sasa huwezi kuona Ibn Kathir katika kitabu hichi wakati akimwelezea Malikul Muzaffar asema wakana mubtadi'an, alikuwa ni mtu wa bid'a. Huwezi kuona Sheikh Abdullah Humaid, nakupa challenge, niletee kauli moja tu ya Ibn Kathir inayosema kwamba huyu mfalme huyu anayefanya maulidi makubwa yasiokuwa na mfano, kwamba huyu ni mubtadi', ni mtu wa bid'a, eti kwa sababu anafanya maulidi.
Kwa hakika hizi ni hoja za vichekesho. Yaani mtu kama wewe unayedai elimu, wewe kijana wewe unayedai kwamba ni alim au unadai kwamba ni talibul ilmi, mpaka unajitutumua, unajitoa kimasomaso kumradi Sheikh Abdullah Humaid. Ajabu, unakuja na hoja hizi, unakuja na hoja hizi. Hivi kweli hii ndiyo elimu inavyokuelekeza hivi? Haya, hebu tuambie mwenzetu, umepata wapi sasa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kwa mujibu wa misingi ya kielimu, aqwalul ulama almu'tabarin, kwa mujibu wa misingi ya kielimu umepata wapi kwamba jambo likizuliwa na mtu ambaye ni mwanachuoni aliyesifiwa kwa sifa kemkem kwamba hiyo ndiyo dalili ya kwamba hiyo itakuwa inafaa katika dini? Umepata wapi haya? Allahu almusta'an. Sasa kama ni hivyo, kama jambo liko hivyo, eti kama jambo liko hivyo kwamba kwenu nyinyi jambo likizuliwa, likianzishwa, hata kama litaitwa ni ibada, likianzishwa na mwanachuoni aliyesifiwa kwamba ni mwanachuoni ni kadha, jambo hilo litakuwa linafaa katika dini.
Mbona mnakataa vigawanyo vya tauhidi? Mbona hamsemi kwamba sasa sisi tukubali vigawanyo vya tauhidi sawa? Mbona mwapinga vigawanyo vya tauhidi? Na nyinyi kwa mujibu wa madai yenu ya uongo, si kweli, madai ya uongo, mnadai kwamba aliyeanzisha vigawanyo vya tauhidi ni Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wakadhabtum fi dhalika, na mmesema uongo katika hilo. Na hili tulishalijibu, alhamdulillah, tulimjibu ndugu yako Muhsin Bute na akashindwa kuja kujibu. Sasa tukienda hivyo hivyo, sallamna jadalan, tukisalimu kimjadala kwamba aliyeanzisha vigawanyo vya tauhidi ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Haya, mbona hamkubali? Kwa nini msikubali? Ha? Maana unasema kwamba maulidi ni ibada, lakini wakati huo unasema aliyeyazusha na kuyaanzisha ni nani? Ni huyu Al-Malik Al-Muzaffar. Unasema pamoja na hivyo ni sawa katika dini, hali waitakidi kuwa ni ibada. Hoja yako katika hilo, huyu kasifiwa bwana, tena kasifiwa na Ibn Kathir. Hakuna mahali Ibn Kathir kasema ni mubtadi'. Haya, kwa nini huyakubali vigawanyo vya tauhidi wewe kijana na wenzako nyinyi masufi? Kwa nini hamkubali? Hali ya kuwa mnasema, mnadai kwamba vimeanzishwa na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na tukirejea kwenye kitabu cha al-Imamu Ibn Kathir kwa hoja yako hiyo hiyo, tunakuta Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anamsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bali Ibn Taymiyyah ni shekhe wake, anamsifu kweli kweli kwamba alikuwa ni alimun, mwanachuoni mkubwa. Sawa. Ukirejea, hebu angalia kwenye kitabu chenu, kwenye kitabu kinachofundishwa na kilikuwa kikifundishwa na ndugu yako Muhsin Bute, kitabu Intabih Dinuka fi Khatarin, sawa, katika ukurasa wa 12 shekhe wenu Abu Ali Abu Abdillah Alawi al-Yamani anasema hukmu taksimi ilmi tauhidi bid'atun dalala, hukumu ya kugawa elimu ya tauhidi ni bid'a ya upotevu. Liannahu mukhalifun lilkitabi wassunna, kwa sababu hilo limekhalif kitabu na sunna. Walam yathbut fi kitabi llahi ta'ala wala an rasulina alkarim sallallahu alayhi wasallam, na wala halikuthibiti katika kitabu cha Allah wala kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala ani salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in, wala halikuthibiti kutoka kwa wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in. Sawa. Akaendelea akasema, akamnukuu shekhe wenu akasema, qala al-allamatu Abul Mahasini Jamaluddin Yusuf ibn Ahmad ad-Dijwi al-Maliki al-Azhari, kwamba huyo shekhe wenu amesema jaatna rasailu kathiratun yasalu mursiluha an tauhidi al-uluhiyyati wa tauhidi ar-rububiyyati ma ma'nahuma wa ma alladhi yatarattabu alayhima wa man dha alladhi farraqa bainahuma wa ma huwa al-burhanu ala sihhati dhalika au butlanihi. Fanaqulu wa billahi at-tawfiq inna sahiba hadha ar-ra'yi huwa Ibn Taymiyyah alladhi shada bidhikrihi. Sawa, anasema hakika aliyeleta rai hii ni Ibn Taymiyyah, ndiye aliyeleta rai ya kwamba tauhidi imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Katika vigawanyo vitatu. Pamoja na kwamba huu ni uongo, sisi tunasema, sisi masalafi tunasema ni uongo, si kweli madai haya, kadhibun, ni uongo. Na haya tuliyathibitisha wakati tukimradi ndugu yako Bwana Muhsin Bute, yeye mwenyewe akajichanganya katika maneno yake, akaeleza kwamba yeye huyo huyo Muhsin Bute akasema kwamba mwanzilishi ni Ibn Taymiyyah, alafu wakati huo huo akasema lakini kabla yake ziligusiwa, kitu kinachoonyesha kwamba sio kweli.
Sawa? Sasa hatujalie kuwa ni kweli, salamna jadalan, tukubali kwamba ni kweli kwa kulazimisha kwamba mwanzilishi wa vigawanyo vya tauhidi ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa nini mnakataa? Mnasema kwamba hiyo ni bid'atun dalala? Mwakataa nini? Hali ya kuwa tukirejea kwenye kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, tunakuta Ibn Kathir anamsifu shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa sifa kubwa kubwa. Ukirejea katika Al-Bidayatu wan Nihaya juzu ya 18 kurasa wa 298, sawa, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akimsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema wa kana dhakiyan kathira al-mahfudhi fasara imaman fi at-tafsiri wa ma yata'allaqu bihi arifan bil fiqhi wa ikhtilafi al-ulama'i wal aslaini wan nahwi wal lugha wa ghayri dhalika min al-ulumi an-naqliyyati wal aqliyyah wa ma takallama ma'ahu fadilun fi fannin min al-funun al-ilmiyyati illa dhanna anna dhalika al-fanna fannuhu wa ra'ahu 'arifan bihi mutqinan lahu wa amma al-hadithu fakana hafidhan lahu matnan wa isnadan mumayyizan bayna sahihihi wa saqimihi 'arifan birijalihi mutadalli'an min dhalika wa lahu tasanifu kathiratun wa ta'aliqu mufidatun fil usuli wal furu'i kammala minha jumlatan wa buyidat wa kutibat anhu wa jumlatun kabiratun lam yukmilha wa jumlatun kammalaha walakin lam tubayyid. Wa athna alayhi wa ala fadailihi jama'atun min ulama'i asrihi mithlu al-qadi Al-Khuwi wa ibn Daqiq al-Eid wa ibn an-Nahas wa ibn az-Zamlakani wa ghayrihim. ووجدت بخط ابن الزملكاني أنه اجتمعت فيه شروط الاجتهاد على وجهها. المهم Ibn Kathir anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa dhakiyan, alikuwa ni mtambuzi wa hali ya juu, alikuwa ni mwingi wa kuhifadhi, akawa ni imam katika tafsiri na yale yanayofungamana na tafsiri, hali ya kuwa ni mwenye kuijua vizuri fiqhi na ikhtilafu za ulama na misingi miwili, nahwu na lugha na nyinginezo katika elimu za kunakili na za kiakili, na hakuna yeyote aliyezungumza naye, hakuna mtu fadhili, mtu mbora katika maulama aliyekuja kuzungumza na Ibn Taymiyyah kunakishiana naye katika fani za kielimu isipokuwa huyo mtu alidhania kwamba hiyo ndiyo fani yake. Kila fani amemsifu kweli kweli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hakuna mahali Ibn Kathir aliposema kwamba Ibn Taymiyyah ni mubtadi', hakuna alikosema. Kwa nini hamkubali vigawanyo vya tauhidi nyinyi, hali ya kuwa vimeanzishwa na, kwa mujibu wenu, kwa madai yenu, vimeanzishwa na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, japo sio kweli? Na Ibn Kathir anamsifu Ibn Taymiyyah kwamba ni alimun kabir, na hakuna hali kusema kwamba ni mubtadi'. Acheni hoja, acheni hoja za kijahili. Hizi ni hoja za kijinga, hoja za watu ambao hawajasoma, wasiojua misingi ya kielimu. Sawa, eh? Jawabu ni kwamba maulidi ni ibada iliyozuliwa, haikubaliki katika Uislamu. Sawa, ni sawa sawa iwe imeanzishwa na Mashia au ni sawa sawa iwe imeanzishwa na Al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id al-Kaukabari, bado ni bid'a ambayo haikubaliki, ni bid'atun dalala bila shaka yoyote. Tumeelewana? Halafu lazima ifahamike, hata kama angekuwa kaanzisha huyu Al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id ambaye si katika Mashia bali anazingatiwa ni katika maulama wasiokuwa Mashia, katika maulama wa Kisunni, sawa, lazima ujue, kwani nyinyi hamjui kwamba laisa kullu man waqa fil bid'ati yakunu mubtadi'a? Hamjui hilo kwamba si kila anayeingia katika bid'a anakuwa ni mzushi? Mbona yafahamika mambo hayo katika misingi ya kielimu, yafahamika vizuri kabisa. Sasa ajabu ni kwamba kuamini kile kitendo cha ninyi kuamini kwamba maulidi ni ibada, hii inakuwa ni aqida, inakuwa ni aqida.
Sawa? Al-imanu bi anna al-maulida bid'a ibadatun yu'tabaru aqidatan, kuamini kwamba maulidi ni ibada katika dini, hili tu lazingatiwa kwamba tayari hii ni itikadi, hiyo ni imani. Swali, je, kwenu nyinyi itikadi inathibitishwa, itikadi huthibitishwa katika dini kwa misingi gani? Je, kwenu nyinyi kuna ruhusa ya mtu kuthibitisha itikadi katika dini kupitia rai na maoni ya mtu? Au mmesahau misingi yenu? Sio nyinyi ambao mnazikataa mpaka hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ambazo ni sahihi kwa madai ya kwamba ni ahadi katika mambo ya kiitikadi? Sio nyinyi, ni nyinyi hapo mnasema dalili za kuthibitisha itikadi katika dini ni al-adillatul qat'iyya, lazima ziwe ni dalili za kukata. Na dalili za kukata kwenu nyinyi mnasema ni al-Qur'anu was-sunnatul mutawatiratu, ni Qur'ani na hadithi mutawatir, sio ahadi. Mnasema hadithi ahadi hata kama ni sahihi haifai kuthibitisha kwayo itikadi katika dini, haifai, japo sio kweli jambo hilo. Sawa? Sasa leo mnakuja kututhibitishia itikadi ya kuamini kwamba maulidi ni ibada katika dini. Mnakuja kututhibitishia itikadi katika dini, sawa, katika jaha, yani hali ya kuwa hamna dalili, sawa, si kwa kutumia Qur'an wala hadithi mutawatir wala hadithi ahadi wala hadithi dhaifu, bali mnakubali kabisa kwamba hii itikadi hii ya kuamini kwamba maulidi ni ibada eti imeanzishwa na mwanachuoni Al-Malik Al-Mudhaffaru Abu Sa'id Kaukabari. Hamuoni kama mnavunja hata ile misingi mnaodai kuwa ni misingi yenu? Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.